Kwa hiyo Muhammad au Uislamu ni sehemu, kwa mujibu wa Biblia, ni sehemu ya mfumo wa mpinga Kristo.
Ila mpinga Kristo mwenyewe kabisa yule original bado hajafika. Manake tuseme ameshafika.
Ashafika. Nataka nikuelezea uhusiano wa Katoliki na Uislamu.
Ndio.
Maka na Roma, kuna siri iko pale. Hao wawili wanajuana na hao wawili ndio wanatawala dunia sana. Wana asili, wana undugu.
Ni wamoja.
Sababu Muhammad mwenyewe mtu wa kwanza kusema ni nabii ni padri wa Katoliki, anaitwa Baira.
Ndio. Ndio.
Padri Mutalibu babake mdogo Muhammad atambui, wala Mwarabu yote atambui. Padri ndio anatambua utume.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu Jeff Masawe kwa ajili ya kuongelea mada kuhusiana na je, Uislamu ni upinga Kristo? Tunavyozungumzia wapinga Kristo au kumpinga Kristo, je, Waislamu wamo? Mwalimu bwana, karibu sana, wasalimie watazamaji wetu, tuingie kwenye mada.
Asante sana na shalom, shalom ndugu wasikilizaji. Mungu awabariki sana. Karibuni sana.
Ndio, mwalimu, tuanzie hapo kwanza kwenye Uislamu. We hii dini huwa unaichukuliaje, unaionaje, unavyoisoma, unavyoyaona mafundisho yake, waumini wake, practice zake, jinsi inavyofanyika, unaichukuliaje dini yenyewe kwa ujumla?
Okay. Dini ya Kiislamu naichukulia kama dini iliyokuja kushindana na Ukristo.
Ndio. Kushindana na Ukristo, maana na dini ya Ukristo.
Dini ya Ukristo.
Okay.
Nisema pia dini ya Ukristo kidogo inaita shida, lakini sisi Ukristo au Wakristo.
Tuseme tu Ukristo. Kushindana na Wakristo.
Ukijua Ukristo, tena tuweke tu sawa.
Ndio.
Ukristo ni tabia ya Mkristo.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Ila kuna Wakristo na kuna Kristo.
Okay.
Kwa hiyo Wakristo ni na Kristo.
Okay.
Kwa hiyo Wakristo ni wafuasi wa Kristo.
Okay. Kristo. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Kwa hiyo ina maana dini yao ni Kristo.
Ndio.
Kwa sababu dini ni njia.
Ndio.
Kwa hiyo Kristo ndiye njia. Ukisoma ile Yohana 10 mstari wa 9 anasema mimi ndio lango.
Okay.
Ukisoma Yohana 14 mstari wa 6 mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo ni njia. Kwa hiyo sisi dini ni Kristo mwenyewe. Sisi ni wafuasi wa Kristo ama wafuasi wa ile njia ya Kristo.
Okay.
Tuko pamoja. Ndio maana ukimtoa Ukristo, ukitoa Ukristo huwezi kuupata wa Kristo.
Ndio.
Sawa sawa?
Okay. Ndio.
Yaani automatically inakufa. Lakini unajua Uislamu ni mfumo wa kidini ambao ndani yake kuna mfumo wa kisiasa, mfumo sio wa mambo ya mbalimbali.
Okay.
Yaani ni mfumo ambao wa kimaisha.
Okay.
Kama unavyosema ujamaa, kama unavyosema ubepari, sawa?
Okay. Ndio.
Lakini Ukristo ni imani kabisa.
Okay.
Sawa, katika Kristo. Kwa hiyo ukiona watu wanatengeneza mfumo mfani wa Kristo sijui wenye mfumo hivi, ujue hao wanaenda nje ya ile kusudi la Kristo.
Uislamu au Waislamu unaona wanashindana au wanapingana na Wakristo katika njia zipi? Unaonaga hapa Wakristo wamepingwa au wameshindana nao? Yaani wanashindana nini katika kutawala katika nini?
Kwanza humu kuna aya, humu kwenye kitabu kuna aya ambayo inasema kwamba Uislamu ulikuja kushindana na dini zote.
Zote.
Sawa? Sasa tuachane na hilo kwanza.
Okay.
Kwa hiyo point inakuja sababu tusipoteshe ile mada. Mimi napenda kushinda kwa mada.
Ndio.
Hoja kuhusu ndivyo niulize swali kwamba Uislamu unapingaje Ukristo au unakuwaje mpinga Kristo?
Ndio. Ndio.
Sawa?
Okay.
Uislamu, mfumo mzima wa Uislamu ni kupinga Kristo.
Okay, sasa basi turekebishe kidogo. Unawapinga Wakristo lakini vile vile unampinga na Kristo mwenyewe.
Ndio maana yake ni sababu ukipinga Wakristo unapinga imani ya Kristo. Sababu nimesema kwamba Wakristo ni wafuasi wa Kristo.
Wakristo. Ndio.
Sasa wewe unapinga ile imani ya Kikristo ambayo ameiasisi nani?
Okay.
Kristo.
Na imani ya Kristo maana na mafundisho. Ina maana nataka umaanishe kwamba Waislamu au Uislamu unapinga mafundisho aliyoyafundisha Yesu, au Wakristo sasa ndo wanaenda kinyume na mafundisho aliyoyafundisha Yesu. Kwa hiyo Waislamu wanawapinga kwa kule kwenda kinyume na mafundisho aliyoyafundisha Yesu.
Okay. Sasa Uislamu wenyewe unapinga mafundisho aliyofundisha Yesu.
Ndio. Okay.
Sawa sawa eh?
Okay. Hapo tutakuwa tumekaa vizuri.
Ehe. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Ndio, ingawa kuna ndani ya Ukristo kuna matatizo yao yapo.
Ndio.
Ehe, kama video ni hoji kuhusu Christmas.
Ndio.
Lakini hiyo iondoe ukweli kwamba kuna mafundisho ya Kikristo ya kweli aliyofundisha Yesu.
Ndio. Ndio aliyoyafundisha Yesu mwenyewe. Ndio.
Sasa Uislamu unapinga mafundisho aliyofundisha Yesu.
Yes. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Ehe, sasa mimi siongelee kwanza Waislamu.
Okay.
Waislamu ni watu wazuri, ndugu zetu, jamaa zetu, majirani zetu, tunaishi nao, tunakula nao, maisha ni mazuri kabisa. Ule utu ni ndugu katika Adam.
Ndio.
Ila katika imani ya Kiislamu na imani ya Wakristo kuhusu Kristo na vinginevyo ni kama mafuta na maji.
Ndio. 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 Haviendani.
Na ingawa wanataka dini za Ibrahimu, ila msiamini.
Okay.
Sababu dini ya Ibrahimu mimi naamini ni imani ya Kikristo.
Okay.
Siamini ni Uislamu.
Lakini wenyewe wanaoita dini za Ibrahimu wao wanataja zote kwa Uyahudi, Ukristo na Uislamu.
Ila mimi sikubaliani.
Okay. Maana unapinga mpaka Uyahudi.
Ndio kwa namna moja au nyingine ni kweli Wayahudi ni kwa damu ni watoto wa nani?
Okay.
Wa Ibrahim.
Ndio.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Na Waarabu kiasili, ingawa si Waarabu wote, Waarabu wa Ishmail wale na wale makabila sita yale ya watoto wa Ketura wana damu ya Ibrahim.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa sawa eh? Lakini maandiko yanachokiongelea suala la imani ni tofauti na masuala ya uzazi. Kwa mfano, hebu nipe andiko hili kwanza.
Okay. Sawa.
Warumi sura ya 9 mstari wa 6.
Warumi sura ya 9 mstari wa 6.
6. Ehe, nasemaje?
Mstari wa 6 anasema, si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli.
Ehe. Endelea.
Wala hawawi wote wana kwa kuwa wazawa wa Abraham, bali katika Isaka wazawa wako wataitwa. Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazawa.
Umeona point?
Ndio.
Kumbe kuwa Mwisraeli akikuhesabu kuwa nini? Mtoto wa Ibrahim.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Na si kwamba wote watoto wa Ibrahimu wa mwili ni watoto nani? Wa Ibrahim. Kwa hiyo uzao wa Ibrahimu unaohesabiwa ni uzao katika ahadi ya Isaka.
Okay.
Kwamba katika Isaka uzao wako utafanyaje? Utaitwa.
Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo si watoto wa mwili ni watoto ile ahadi, ni watoto wa Ibrahimu, ni watoto ile ahadi. Sasa kuna uzao huo katika Isaka unaitwaje? Unaitwa katika Kristo. Kwa mfano, hebu soma Wagalatia 3:16.
Wagalatia.
Utaona hapo ule Isaka alikuwa anawakilisha Kristo.
Okay.
Si swala tu la kimwili, mambo ya kugombania gombania mambo fulani fulani.
3:17.
16.
16 anasema, basi ahadi zilinenwa kwa Abraham na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazawa kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo.
Kumbe yule anapokuwa anaongelea Isaka, kumbe anamlenga nani?
Ndio.
Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo ule ahadi zinanenwa kwa Ibrahimu na mzao wake, ule mzao anaongelewa nani? Ni Kristo. Kwa hiyo Kristo ndiye mzao halisi wa nani? Wa Ibrahim.
Ndio.
Kwa mjibu wa imani. Na katika Kristo ndipo sasa wanazaliwa kizazi kingine kinaitwa Wakristo. Sasa hao wanatokana na ahadi, si mwili. Kwa hiyo watoto wa Ibrahimu wanakuwa ni watoto wa ile ahadi, yani imani. Hebu soma maandiko pale pale Galatia.
Okay, Wagalatia.
Mstari wa 7 pale soma.
Wagalatia ngapi?
Hiyo 3.
3:7.
Soma na 7 na 9 soma.
7 inasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu.
Kumbe wale wa imani ndio wana wa nini?
Wa Abrahamu.
Mstari wa 29.
Wa 29. 29 anasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abraham na warithi kulingana na ahadi.
Asante. Kuna maana Kristo ndio mzao wa nani? Wa Ibrahim, kulingana na ahadi.
Ndio. Ndio.
Kuna maana ukimwamini Kristo unafanyika kwa ahadi kuwa mwana wa nani? Wa Ibrahim.
Okay.
Kwa hiyo wana wa Ibrahim ni wa ahadi katika imani, si wana wa mwili. Tuko pamoja eh?
Okay. Okay, maana na sisi ni Waisraeli kama tunamwamini Kristo.
Na maana kuwa Mwisraeli ni kuwa kiumbe kipya, si kwa kuzaliwa na Ibrahim.
Okay.
Hebu tusawazishe kidogo hapo.
Okay.
Hebu soma maandiko haya.
Ndio.
Kitabu kile cha Wagalatia 6:15.
Ndio. Wagalatia 6:15.
Ndio.
15 inasema, kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutotahiriwa, ila kiumbe kipya.
Mstari wa 16.
16, na wote watakao enenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam, kwa Israeli wa Mungu.
Kwa hiyo ambao unaenda kwa kanuni hiyo ya kuwa kiumbe kipya, si ndio?
Ndio.
Unakuwa Israeli wa nani?
Wa Mungu.
Sasa ili uwe kiumbe kipya unatakiwa ufanyeje? Nenda Wakorintho wa pili 5:17.
Wakorintho wa pili 5:17. Okay. Mstari wa 17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Kumbe unakuwa kiumbe kipya Kristo akiwa ndani.
Yako.
Kuna maana Kristo akiwa ndani yako ndio unakuwa Mwisraeli.
Okay.
Kwa hiyo Mwisraeli ni kiumbe kipya. Kwa hiyo wazao wa Ibrahimu ndio hao.
Kipya.
Kwa hiyo ukiniambia kwamba dini za Ibrahimu sijui hizo, hiyo ni maneno tu ya kisiasa yaliyotengenezwa hapo.
Ndiyo.
Tuko pamoja? Kwa hiyo kusoma Biblia inaongelea ahadi, agano la Mungu na Ibrahimu katika Kristo.
Turudi kwenye mada yetu. Waislamu, Uislamu unampinga Kristo na unawapinga Wakristo. Tuingie hapa kivipi?
Ndio, kwa sababu Kristo maandiko yanasema,
Ndio.
ukisoma ile Yohana 3:16 isome tu ngani imeikalili.
3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mstari wa 17.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ulimwengu uko katika nini?
Katika yeye Kristo.
Katika yeye. Kuna maana katika theology ya Biblia ndio msingi mkubwa wa Kristo.
Okay.
Kwamba Mungu ana mwana.
Okay.
Na alimtuma ulimwenguni ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini?
Ndio.
Wa milele. Sasa Uislamu ulivyokuja miaka 600 baada ya Kristo ulikanusha hilo andiko.
Ndio. Ulikanusha?
Ndio.
Okay, kivipi?
Ehe. Hebu soma Qur'ani 19:88 mpaka 92.
Qurani ngapi? 19
88 mpaka 92.
88 anasema, na wao ati husema kuwa Aramani mwingi wa rehema ana mwana.
Endelea.
Hakika mmeleta jambo la kuchusha mno.
Yaani jambo la kushtusha mno.
Mno.
Yaani watu wanasema kwamba Rahmani na nini? Ndo Allah ana nini?
Ana mwana.
Ni jambo la kushtusha mno.
Ana mwana. Mno.
Hebu soma mpaka 92 tu.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa hilo, na ardhi kupasuka, na milima kuanguka vipande vipande, kwa kudai kwao kuwa Aramani mwingi wa rehema ana mwana. Wala hahitaji Aramani mwingi wa rehema kuwa na mwana.
Umeona point hiyo?
Ndiyo.
Yaani ukisema Mungu ana mwana kwa mujibu wa Qur'ani, mbingu zinalaluka.
Ndiyo. Okay.
Mbingu zinatikisika.
Zinakuja kujifunika na ardhi.
Yaani kwamba kuita Yesu Mungu ana mwana tumefanya jambo la kushtusha sana.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndiyo.
Lakini maandiko ya Biblia inasema kwamba jinsi Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu hata akamtoa nini?
Mwanawe pekee.
Mwanae pekee. Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndiyo.
Lakini huku Qur'ani inakanusha na inakataa. Na kwa maana ile njia ya Wakristo ya kwenda katika uzima kwa Waislamu ndio njia ya kwenda jehanamu.
Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Kwa kimkiri Yesu ni mwana wa Mungu, kwa Muislamu umekufuru kufuru kubwa sana ambayo haisameheki.
Ndiyo.
Umemshirikisha Mungu. Ni kufuru kubwa sana ambayo haisameheki.
Okay.
So uone huo tayari ni tatizo hilo. Sawa eh? Hebu nipe tu Qur'ani hii 9:30 Qur'ani.
9:30 Qur'ani. Na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mungu. Na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo kauli yao kwa vinywa vyao. Wanayaiga maneno ya waliokufuru kabla yao. Mwenyezi Mungu awaangamize. Wanageuzwa namna gani hawa?
Umeona ni tayari ni kufuru tena kwa Allah?
Okay.
Yaani ni kufuru ambayo inatakiwa Mungu afanyaje?
Aangamize.
Akuangamize. Kusema Mungu ana mwana, Allah ana mwana, Mungu akuangamize. Kwa hiyo ni makufuru. Sasa Yesu, hiyo ni andiko linasema kwamba ukisema Yesu ni mwana wa Mungu ni kufuru. Ni kufuru, sawa eh? Lakini Biblia tayari ishaweka msingi mmoja hivi.
Ndio.
Yesu wenyewe pia kuna Wayahudi huko walimuita amekufuru, sawa eh?
Okay.
Lakini hebu soma andiko hili kwanza. Ile 10:36 Yohana utaona pointi hapo kwanza hapo.
10:36 Yohana.
Ehe.
Sawa.
Ehe.
Mstari wa 36 anasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu?
Je, hapo Allah hajapingana na Kristo au Qur'ani au Uislamu?
Hapo Qur'ani inapingana na Ukristo, tuseme inapingana na mstari huu wa kwenye Biblia ambao Yesu aliuongea.
Sasa unajua imani ya Yesu ni mwana wa Mungu ni imani kubwa katika Ukristo.
Ndio.
Tunafahamu?
Ndio.
Ndio inasimamisha Ukristo.
Ndio, na si ndio imani yenyewe ya Kristo kwamba inatakiwa waamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu alimtuma aje ili aukomboe ulimwengu. Ukimwamini anakukomboa, usipoamini ndo basi umeshajihukumu mwenyewe.
Na ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu unapata nini? Kwa mujibu katika Biblia.
Unapata uzima milele.
Uzima wa milele.
Ndio.
Na Qur'ani na Allah anasema kwamba ukisema Yesu Mungu ana mwana umekufu,
Unakufuru, nitakuwa uangamizo.
uangamizwe. Na Yesu anasema kwamba nyinyi, mimi yule ambaye Baba amemtakasa akamtuma ulimwenguni.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nyinyi mnamuita, mnasema amekufuru kwa kujiita ni mwana wa nani?
Kwa kuwa nimejiita.
Nimejiita mwana wa Mungu.
Ndio.
Kwa Yesu alijiita ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini Allah anakataa. Kwa maana kwa point hiyo kwamba Allah na Yahweh ni Mungu wawili tofauti. Kwa nini huyu Mungu akataa huyu akubali?
Anasema kabisa kama sizitendi kazi za baba yangu msiniamini.
Msiniamini. Kwa hiyo anamuita Mungu ni baba ya?
Baba yake.
Lakini Allah katika majina 99 alionayo ana jina la baba.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo Allah si baba.
Okay.
Anaitwa Mungu mlezi. Mola mlezi. Sawa sawa?
Waislamu nikiongea nalo katika hilo swala la kusema Mungu ni baba, wanamaanisha baba ana viungo, yani ana viungo kama sisi wa baba.
Sasa hiyo ndo akili za watu waliofilisika kiakili. Kwa sababu Mungu hahitaji kuwa na viungo ili awe baba.
Okay.
Hata huyo Allah wao anaitwa kwa ile masculine ya kiume.
Ndio. Anaitwa kwa masculine ya kiume, sio ya kike.
Ya kiume, haitwi kwa she, her.
Okay.
Sema hivyo utakuta Allah anaitwa neno he, his, masculine ya kiume. Tuko pamoja mpaka hapo?
Okay.
Sasa ile
Kwa nini wanamuitaga kwa hiyo masculine ya kiume kama si baba?
si ndio hapo sasa bidi tuulize wao.
Okay.
Lakini sasa ile inaonyesha kuitwa na ile masculine ya kiume, ile utu wa kiume haina maana kwamba amekuwa na viungo kama nini?
Ndio. Kama mwanaume.
Kama sisi. Tuko pamoja kama sisi.
Okay.
Hivi viungo vyetu Mungu alituwekea kwa ajili ya kutusaidia kuishi au kuzaa. Sawa sawa? Mungu hahitaji vitu kama hivyo. Sasa point inayokuja, Tusiame mada.
Okay.
Mungu wa Biblia ni Baba.
Okay.
Mungu wa Qur'ani ni Mola Mlezi. Kwa hiyo Mola Mlezi anakataa na nini? Ana mwana. Sawa sawa eh? Lakini Mungu wa Biblia ana nani? Ana mwana. Ndio njia ambayo anasema hiyo, ukiamini kwamba yeye ana mwana unapata uzima wa nini? Wa milele. Huyo akisema ukiamini yeye ana mwana umekufuru, mbingu zinatikisika na huwezi kuona ufalme wa Mungu.
Okay. Kuna hoja moja ambayo huwa wanatoa wakati wanatoa hiyo sababu ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, wakati wa Kristo amesema ni mwana wa Mungu, Yesu mwenyewe amesema ni mwana wa Mungu. Wao wanasema si tatizo sana, sema wanachokataa wao ni ile kumtumia Mungu Baba, huyu Mungu sisi tunamuita Mungu Baba kama mzazi, yani ile mzazi ambayo tunaichukulia ya kawaida wa Yesu Kristo, wakati wao kama ingekuwa ni ule ubaba wa huruma au tuseme ubaba wa kimalezi tu kawaida ule kwamba Mungu hata sisi tunamuita baba yetu na yeye anatuita sisi ni wanaye, na Yesu naye aitwe mwanaye kama sisi tunavyoitwa wana wa Mungu, hiyo isingekuwa shida kubwa.
Yesu anaitwa, ile andiko hilo kusema kwenye English ile 3:17 Yohana.
Ndio. Ndio.
Anaitwa the only begotten son of God.
Okay.
Mwana mzaliwa pekee kwa Kiswahili fasaha.
Pekee. Ndio.
Kwa Yesu kwa majibu ya maandiko amezaliwa na Mungu.
Okay.
Sawa sawa eh? Amezaliwa nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Kwa hiyo Mungu amemzaa Yesu.
Yeah.
Sasa Wakristo wanaonaga haya kutamka hayo maneno.
Okay.
Tuko pamoja na hata Waislamu sasa kujua baba wa huruma, sababu Allah je ni baba wa huruma? Baba wa nini? Hakuna hicho kitu. Yaani kwenye Qur'ani Allah hajaitwa baba wa yoyote.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh? Si baba wa nini?
Wa yeyote. Je, lakini sasa hiyo maana ambayo wanasema, kwa sababu Waislamu wanasema ujue wa Kristo, kwa sababu sisi wenyewe wa Kristo vile vile tunakuwa kama tupo tofauti. Wakati unataja tu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kuna mwingine anaipata hiyo. Ukisema amemzaa, Waislamu wanasema hivi ndivyo tunavyosema Wakristo. Nafikiri na wewe ndicho hicho tunachorudia kwamba tunamaanisha Mungu amemzaa Yesu. Inawezekanaje Mungu amzae Yesu? Narudi pale pale, ana viungo vya kuzalia?
Sasa hiyo ni upeo mdogo tu wa kufikiri. Kuna andiko moja la Qur'ani linasema hivi, nafikiri Qur'ani 6:101 kwamba Allah hawezi kuwa na mwana mpaka awe na nani?
Ndio. Okay.
Na mke.
Okay, ehe, ndio. Nafikiri wanafikiriaga hata huko, wanafikiriaga huko.
Ehe. Sasa hiyo ni kumjaji Mungu katika viwango duni.
Okay.
Mungu hahitaji kuwa na mwana hadi awe na mke.
Okay.
Kwa mfano kuna miti tu hapa duniani inazaa bila nini?
Okay.
Bila baba au bila mama.
Okay.
Hata amweba.
Okay.
Yule mdudu anaitwa amweba ambaye anasumbua tumbo yule.
Ndio.
Waga ana mke wala mume.
Anajigawa mwenyewe
Anajigawa Kama amweba anaweza kuwa na mtoto kuzaa bila kujamiana.
kwa kujigawa
Yaani unamweka Mungu katika viwango duni sana. Mungu ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo Mungu alimzaa Yesu. Alimzaaje Yesu? Si hatujui? Hatujui. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Unaona ukisoma kitabu kile cha Wakolosai 1:15. Hebu nisome hilo andiko.
Wakolosai.
Yesu ndo mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Okay. Wakolosai 7:15.
1:15.
Wakolosai 1:15.
Ehe.
Sawa, mstari wa 15 anasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Ehe. Ehe. Ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Vyote.
Kwa hiyo ni mfano Mungu alimzaa Yesu akiwa na taswira yake, image.
Okay.
Akifanana na Mungu kabisa, sawa eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo ni mzaliwa wa kwanza viumbe vyote. Kwa maana viumbe vyote vilikuja baadaye baada ya Kristo.
Okay.
Lakini Yesu ndiye amezaliwa.
Ndiyo.
Sasa kwenye Qur'ani Allah anakataa hajazaa wala hajazali.
Ndiyo.
Usome ile sura ya Ikhlas.
Ndiyo.
Ile sura ya 112 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hebu isome hiyo.
Ikhlas.
Kwa hiyo Allah anakataa kwamba yeye hajazaa wala hajazaliwa. Lakini maandiko sura 112.
Ni ngapi? 112 mstari wa kwanza anasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu ni wa pekee.
Endelea.
Mwenyezi Mungu mkusudiwa.
Endelea.
Hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Umeona point hiyo?
Ndiyo.
Nimesema Allah ni Uislamu ni upinga Kristo. Au Allah ni mpinga Kristo.
Okay.
Kule maandiko yanasema kwamba yeye Yesu ni mzaliwa nini? Wa kwanza.
Ndiyo.
Lakini huku anasema kwamba yeye hakuzaa wala Hakuzaliwa wala hakuna anayefanana Na kule anasema kwamba ni mfano wa Mungu asiyeonekana ambao ni Kristo.
hakuzaliwa. naye. Ndiyo.
Huku anasema afanani naye.
Ndiyo.
Wala hakuzaa wala hakuzali.
Hakuzaliwa.
Hebu nipe kwanza Galatia kwanza, Waebrania kwanza moja tuone hapo kwanza.
Waebrania 1.
Ehe, mstari ule wa 5.
Kwa maana ni kwa malaika yeyote yupi Mungu, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nitakuwa kwake baba na yeye atakuwa kwangu mwana.
Hapo itakuwa bado imechanganya Kiswahili au imeandikwa vibaya hapo.
Okay.
Sema hivi, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiye mwanangu mimi leo nimekuzaa.
Okay.
Sawa sawa eh?
Ndiyo.
Tafikiri kuna typing error tu zimewekwa tu hapo kwa nini? Lakini sema kwamba Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wote, ndio mwanangu mimi leo nimekuzaa. Sasa tuko pamoja?
Ndio.
Kuna sura ya Ikhlas 1-4 inasema kwamba akuzaa wala akuzali wala hakuna anayefanana naye.
Ndio. Hakuzaliwa.
Ila Mungu wa Biblia anasema alimzaa Yesu na Yesu anafanana naye.
Naye.
Sasa niambie mimi nikuulize mtangazaji. Hapo utasema ni Mungu walio sawa?
Hapo kuna utofauti.
Je, utasema huyu ampingi Kristo?
Hapo anakuwa amempinga.
Amempinga.
Ndio.
Sasa nataka tuangalie maana ya mpinga Kristo. Sawa sawa, eh?
Okay.
Maana ya mpinga Kristo.
Kristo. Kwa sababu wao vile vile wao wanatoa hoja. Ukisema Waislamu ndio wapinga Kristo, Mtume Muhammad ndiye mpinga Kristo aliyekuja. Wakati tunaona kwenye Biblia kabla ya mtume hata hajazaliwa anasema niliwaambia atakuja mpinga Kristo, na kwa sasa tayari wapo wapinga Kristo wameshafika. Walikuwa ni wapinga Kristo wapi wakati mtume hakuwepo na Uislamu ndio wapinga Kristo?
Okay. Upinga Kristo ni kizazi.
Okay.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Ni kizazi kabisa ambacho kinajipanua kama mweba, kinajitanua.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo, eh?
Ndio.
Sasa kwanza tujenge msingi hapa.
Okay.
Tumeona bayana ule msingi wa Biblia kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mungu alimtuma mwana.
Ndio.
Si ndio mpaka hapo, eh?
Ndio.
Sasa kwa hiyo na huku Uislamu nakataa Mungu ana nini?
Ana.
Ana mwana. Tayari si ni kauli zinapingana?
Lakini kuna mambo hapo tena wanakubali. Kwa mfano yeye Yesu Kristo tunakubali wa Kristo kwamba ni neno la Mungu. Na Qur'ani nayo inasema sisi tusivuke mipaka. Yesu Kristo ni neno lake tu Mwenyezi Mungu. Yaani inakubali kwamba ni neno lake. Sasa ni vile vile wanakuwa wamekubali. Wanakubali ni neno lake na sisi tunakubali kwamba ni neno la Mungu.
Okay, kuna vitu ambavyo unaweza kuwa navikubaliana kwa mujibu wa roho ya Mungu, neno la Mungu.
Ndio.
Lakini sasa hiyo ukizama chini sana kuna kitu kinapingwa.
Wao wanachomaanisha kwamba alisema kuwa Yesu, akawa Yesu. Kama Mungu anavyosemaga, kama alivyosema uwe usiku na mchana ukawa usiku na mchana.
Sasa kwao Yesu ni kiumbe.
Ndio.
Huku si kiumbe.
Sasa mbona anasema ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote? Maanake yeye namba moja, alafu kuna viumbe wengine wanafuata. Maanake na yeye ni kiumbe kama hao viumbe wanaofuata.
Okay, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe, si kwamba yeye niweza kusema yeye ni wa kwanza katika kuzaliwa, sawa?
Ndio.
Au ameumbwa, kwa sababu kwa njia ya Kristo vyote vimeumbwa.
Ndio. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo? Kristo mwenyewe Mungu aliumba vitu kwa njia ya Kristo. Unaweza kusoma Wakolosai 1:16. Sema, hebu tusome tu.
Wakolosai 1:16.
Kristo kama yeye amezaliwa, hajaumbwa.
16 inasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au milki au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Na kwa ajili yake. Sasa kiumbe kinaumba?
Kiumbe kiumbe.
Akiumbe, si ndio? Kwa maana Yesu alizaliwa na Mungu, ni mtoto wa Mungu kweli. Sawa sawa, eh? Ndio maana Mungu akiwa na mtoto, mtoto wake anakuwa Mungu.
Okay.
Sawa?
Yesu si mtu.
Si mtu wa kawaida.
Okay.
Ndio maana hata Qur'ani inakubali. Muhammad mwenyewe anasema hivi, kama Mungu angekuwa na mwana Lamani, angekuwa wa kwanza kwenda kumsujudia mtoto wa Mungu.
Ndiyo. Okay.
Hebu soma hiyo Qur'ani 43:81.
43:81.
Kwa hiyo mtoto wa Mungu ni Mungu. Kule kama Yesu ni mtoto wa Mungu aliyezaliwa na Mungu, hawezi kuwa kiumbe. Never and ever.
81 anasema, sema ingelikuwa Rahmani ana mwana, basi mimi ningelikuwa wa kwanza kumwabudu.
Umeona? Kwa hiyo mtoto wa Mungu anafanyaje?
Anakuwa ni Mungu kweli.
Ni Mungu na anaabudiwa. Na Muhammad ni muongo kwamba Mungu angekuwa na mwana angekuwa kwanza kumwabudu.
Ndiyo.
Tayari huko nyuma Yesu ashaabudiwa na wengine kabla yake, maana yeye kuja miaka 600 yeye kumpinga Kristo.
Okay. Ndiyo.
Hebu tusome maandiko kwanza, tuweke tusawazisho kidogo watu waelewe.
Sawa.
Hebu soma kitabu kile cha Luka, no, Mathayo 18:33.
Mstari wa 33 anasema, nao waliokuwemo ndani ya mashua wakamsujudia wakisema, hakika wewe umwana wa Mungu.
Si umeona kwenye mashua mitume walimsujudia?
Na walisema kabisa ni mwana wa Mungu.
Wewe ni mwana wa nani? Na baadaye tena alipofunguliwa macho zaidi, wakapiga hatua wakamwabudu moja kwa moja. Hebu soma kitabu kile cha Luka 24:52.
Luka 24:52. 52 anasema wakamwabudu. Okay, nianzie 51. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wakiwa na furaha kuu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa na mwabudu.
Wanamwabudu.
Muhammad anasema kwamba kama Ramani angekuwa na mwana ni Allah, angekuwa kwanza kufanyaje?
Kumwabudu, kumsujudia.
Kumwabudu, lakini tayari uko tayari nyuma. Na sisi tu wanadamu, hadi malaika wa mbinguni wanampigia magoti Yesu. Kusoma Ibrania 1:6 kwa muda wako.
Okay.
Anasema amletapo mzaliwa wa kwanza duniani, anasema malaika wote wafanyaje? Wamwabudu.
Okay.
Kwa Yesu anaabudiwa na malaika, anaabudiwa na viumbe wote. Kwa hiyo ina maana huyo si kiumbe wa kawaida. Huyo ni mwana wa Mungu. Mwanadamu ama malaika hawezi kusujudiwa. Huyu tuweke msawazisho kwa malaika kwanza 9:19-10 Ufunuo.
Mstari wa 10 anasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie, akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mtumishi mwenzako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Asante. Kwa hiyo malaika wanakataa kusujudi?
Kusujudiwa.
Anasema kweli anayesujudiwa ni nani? Ni Mungu Na mwanawe.
Ndiyo. Okay.
Tuko pamoja paka hapo eh?
Ndiyo.
Sasa kwa hiyo kwa picha hiyo bwana simulizi, tusipepese macho katika imani. Unajua mimi ni mtu ambaye ni mpinzani wa amani na maridhiano. Kwa mambo ya eti tunazikazika masuala mengine ya imani, Funike funike.
Tufunike funike bwana, Funika kombe mwanadamu apite.
Hapo ni kutengeneza bomu. Kuitunza amani ni kusema ukweli.
Okay.
Sisi nataka tuweke msingi kwamba Muislamu aseme kabisa mimi siamini Ukristo ni imani ya kweli na Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mimi sifai kumpiga mawe. Sababu kitabu chake kinamruhusu kufanya hivyo.
kusema
Na mimi kitabu changu kinasema kabisa Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa mtu anayepinga Yesu ni mwana wa Mungu, kwangu ni mpinga Kristo. Mpinga Kristo. Mimi siwezi kumpiga mawe kwa sababu ndio anachokiamini. Kwa hiyo kusema ukweli ndio kutunza amani. Ila kuuficha ukweli ni kubomoa nini? Amani. Maana kuna siku watu wataanza kutoka kusema pasipo utaratibu. Yaani tukisema kwa utaratibu tutatunza amani katika Adam, tutashikana mikono, ila katika imani tutaambiana. Au sio?
Hapa tukubaliani, hapa tunakubaliana.
Ehe. Sasa tuje katika kumaliza hoja yetu sasa.
Okay.
Maana ya mpinga Kristo kibiblia.
Okay.
Sasa sawa eh?
Ndio.
Hebu soma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18.
Mstari wa 18 anasema, watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo tunajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Na huu ndio mstari wangu nilikuwa nasema kwamba tunasemaje Mtume Muhammad ndiye mpinga Kristo ikiwa wapinga Kristo walikuwepo kabla hata Mtume Muhammad?
Asante. Maana kwa sababu kwamba mlisikia mpinga Kristo nini?
Anakuja.
Anakuja. Inaona kuna mpinga Kristo na wapinga Kuna maana lakini wapinga Kristo wengi washafanyaje?
Kristo. Wameshakuja.
Washakuja. Sawa sawa? Ila bado wanaingia wanaendelea kufanyaje? Kuja yule mwingine.
Okay.
Kwa hiyo Muhammad au Uislamu ni sehemu, kwa mujibu wa Biblia, ni sehemu ya mfumo wa mpinga
Ila mpinga Kristo mwenyewe kabisa yule original bado hajafika. Maana yake Ameshafika.
ashafika. Biblia ukisema Wathesalonike wa pili sura ya 2 usisome.
Ndio.
Bwana si mada hiyo.
Sawa.
Mstari wa pili, mstari wa pili mpaka wa 9, wa 7.
Ndio.
Tufikie 9 pale utaona kabisa anaelezea mpinga Kristo. Ndio maana na hapo kuna wakati mwingine ni unioji.
Ndio.
Nataka nikuelezea uhusiano wa Katoliki na Uislamu.
Ndio. Okay.
Sasa sawa? Maka na Roma.
Ndio.
Maka na nini?
Na Roma.
Kuna siri iko pale. Hao wawili wanajuana na hao wawili ndio wanatawala dunia sana.
Okay.
Hata hapa kwetu tutashangaa wanabadilishana tu. Huyu anabadilishana huyu, anabadilishana huyu, na hapa sasa wanagombana gombana, lakini ukiangalia ni watu ambao hawa wana asili, Wana undugu.
ni wamoja.
Sababu Muhammad mwenyewe mtu wa kwanza kusema ni nabii ni padri wa Katoliki anaitwa Baira.
Ndiyo. Okay.
Muhammad alikuwa na miaka 12.
Okay, kabla ya Waraka bin Nawfal.
Muhammad alikuwa na miaka mingapi? 12. Ndio akamtambua Muhammad kwamba ana begani mwake la kulia na utume. Akasema mrudishe huyu kule Maka kwa sababu akaenda kule Syria Wayahudi watamuua. Padri Mutalibu babake mdogo Muhammad atambui. Wala Mwarabu yote atambui. Padri ndio anatambua utume wa Muhammad. Na padri mwingine Waraka bin Nawfal ndio anamwambia Muhammad kule pangoni uko nyugwa na mashetani. Muhammad anasema nimenyugwa na mashetani. Yamba si mashetani, yule ni malaika Jibrili, wewe ni mtume wa umma huu, jibashirie na mimi nitakuwa pembeni yako. Na mke wa Muhammad Hadija bi Khadija alikuwa ni binamu wa Waraka. Na kusema kitabu cha Sheikh huyu Sheikh Rafasi, kitabu cha kinaitwa Wakeze Mtume Wadogo na Wakubwa, ameandika kwamba Khadija alikuwa ni Mkatoliki.
Okay.
Tuko pamoja paka hapo? Kwa hiyo Muhammad amelelewa na Wakatoliki kiutume. Sawa sawa? Kwa hiyo Waislamu wanapaswa kuwapongeza sana Wakatoliki, kuwaheshimu sana Wakatoliki. Hata unavyoongea nao wasiwatukane, waongee nao kwa heshima kama baba zao wa imani au mama zao wa nini? Wa imani. Maana pasipo Katoliki Muhammad asingekuwa mtume.
Okay.
Asingekuwa mtume. Maana Maka kwa ni wapagani kule. Hata Muhammad alitoa amri kwamba ile monastery ya Sinai ya masista isiangamizwe. Wale ndio wale ukisoma historia wanahusiana na Khadija mke wa Muhammad kibiashara. Sawa sawa eh? Kwa ina maana kuna siri kubwa. Uislamu ulitandika sana hawa wa Orthodox.
Okay.
Ukawanyang'anya hiyo Constantinople, maeneo ya Mashariki ya Kati ilikuwa ni Orthodox. Lakini Waislamu wakunyang'anya Wakatoliki mali zao. Ingawa kuna muda walipigana pigana hapo kutokubaliana, lakini sasa hivi wanatembeleana.
Mashehe ma huko sijui Al-Azhar, ule msikiti ule chuo kikubwa cha Waislamu pale Misri ambacho ndio kilitoa hii Biblia, hii Qur'ani, unaona ni Qur'ani ilichapishwa mwaka 1924.
Okay.
Pale Misri. Misri ndio imeproduce Qur'ani ya kileo unayoiona hii. Ingawa kuna
Huu msahafu unasemaga wa nani? Okay.
Ya huu msahafu unaoona wote.
Wa mwisho huu.
Wa mwisho.
Okay.
Kuna aina kama saba hivi.
Unaokubalika tuseme
Kuna ziko kama aina saba, lakini huu umetoka pale Misri. Misri ndio kuna chuo kikubwa cha Uislamu kwa Kisuni kweli kweli. Na kile chuo cha Al-Azhar kile. Ukisoma historia yake kimeanzishwa na makundi fulani Kalimati.
Okay.
Sawa eh? Hao walikuwa ni Washia hao, wa Fatimidi.
Okay.
Hicho chuo ndio ndani yake ndio kina msingi mmoja ambao ni sehemu ya kuunda Illuminati.
Okay.
Adam Weishaupt alichukua chuo, msingi wa kile chuo. Wale jamaa wale kuna watu wanaitwa Assassin.
Ndio.
Assassin ambayo limetoka neno assassin la Kiingereza assassin. Maana Hashashin ni kikundi. Toka neno hashishi la Kiarabu. Ni kikundi ambacho kilikuwa ni kikundi cha ujasusi cha Waarabu, cha Waislamu wa Kishia.
Ndio.
Sawa sawa, ambacho kwa kina siri mambo mengi yako patuacho hicho kitu, lakini kuna muundo pale kwenye ile chuo cha Al-Azhar ndio msikiti pale ambapo kuna wale mashaka ambao wanatembelea sana Papa. Wana siri moja iko pale kubwa ambayo je kuiona dunia hii. Sasa wakati mwingine tuje kuichimba hiyo siri.
Niliona hapa katikati hapa taarifa habari kwamba Papa ameingia kwenye msikiti, kitu kama hicho.
Uturuki wanaingia popote, wanaingia pale sababu ule msikiti unaitwa Blue Mosque, sawa eh? Msikiti mkubwa sana pale Uturuki. Lakini pia kuna kanisa lile la Hagia Sophia ambalo leo limekuwa msikiti pia pale Constantinople ambao ni Istanbul.
Yeah.
Ulikuwa ni msikiti, ulikuwa ni kanisa la Orthodox ambao mwaka 1453 Waislamu walichukua chini ya Sultani Mehmed, akalichukua lile akaikonka ile Constantinople, lakini Rome Pope alinyamaza.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa na maana wa Orthodox wanasema hivi au Warusi hawa, bora kuwa chini ya kofia ya sultani kuliko kuwa chini ya mita ya papa, yani kofia ya papa.
Ndio. Okay. Okay.
Nasema kuwa chini ya papa ni hatari zaidi kuliko kuwa chini ya sultani. Ingawa sultani pia ni hatari, lakini amshindi nani? Papa. Sasa kuna siri iko pale, wakati mwingine tutakuja kuifunua hiyo siri.
Okay.
Kwa hiyo hao Waislamu wao sio waazili hawa. Wanarukaruka tu kupambana na Roma. Wao haiwezi Roma. Roma ni mfumo mkubwa. Hata mwingine juzi kwa narapoka Muislamu mmoja hapa. Anasema oh, eti kwamba kwa nini anahoji kwa nini Vatican ina kuna Roma, Italy, kuna balozi wa Italy na kuna balozi wa nini? Wa Vatican. Kwa hiyo huku ni nchi moja. Sielewi huyu ni mbumbumbu. Sawa, anaropoka tu. Issue ni kwamba Vatican ni nchi.
Okay, yes.
Sawa, ni nchi inayojitegemea.
Na ni nchi nyingi nimeona kuna ubalozi mbili mbili hizo. Yaani hizo balozi alizosema kama ni mbili, Vatican na nini ipo ndio.
Italy ni nchi, Vatican ni nchi.
Ndio.
Na Vatican ina mahusiano ya kibalozi na nchi 183 duniani.
Oh, ndio niliona ni nchi nyingi.
Na nchi za wanachama za Umoja wa Mataifa ni nchi 193.
Okay.
Kwa hiyo Vatican haina ubalozi na nchi 10 tu duniani.
Okay.
Sasa moja hapo ikiwa North Korea, ikiwepo Iran, unaona hapo?
Okay.
Na Russia pia wana unajua papa, kiti cha papa ndio kina ubalozi.
Ndio.
Si Vatican, kiti cha papa kina ubalozi.
Okay.
Lakini Russia wana ubalozi na kiti cha papa.
Okay.
Kinaitwa Holy See.
Okay.
Ndio maana papa hawezi kwenda Russia. Ni marufuku papa kwenda Russia. Maana wa Russia wa Orthodox walimlani papa kwa kuiangusha Constantinople, kushikana na Muslim na kuwatawala miaka 70 Constantinople pale na kufanyia mazurumu mengi sana pale Constantinople.
Ngoja. Hao wa Orthodox ni Wakristo ambao wapo mpaka leo au sasa hivi niseme walishapotezwa, wapo ndani ya Katoliki?
Wako milioni 200.
Mpaka leo.
Na wengi wao wako Urusi.
Manake hawakubaliani na hao Wakristo wa huku sisi ambao tuna mkubwa wetu ni papa
Hawakubaliani na Katoliki kabisa. Na Roma ni Katoliki. Kwa hiyo wao papa walimtambua kama kafiri.
Okay.
Kwa sababu alifanya mazurumu.
Okay.
Tuko pamoja? Ingawa kuna kipande kidogo cha Orthodox kimemkubali cha pale Uturuki pale. Wako milioni 5 tu.
Okay.
Chini ya Patrick Bartolomeo. Na wa Ukraine pia nao walitambua, mnaona hata Krismasi wamebadilisha baada ya kufanyika kutumia kalenda ya Julian, wanatumia kalenda ya nini? Ya Gregory. Kwa hiyo Zelensky ameichukua Ukraine, ameisalimisha magharibi kwa kanisa la magharibi. Kwa hiyo Warusi wanaumia, na Ukraine ndio nchi takatifu sasa yale maeneo ya Donbass ya wa Orthodox. Wanaona ni betray kubwa sana kwamba sehemu zao takatifu jamaa anasalimisha kwa nani? Magharibi. Ndio maana Warusi wanapigana kufa na kupona, si kisiasa tu na kidini. Ile ni eneo lao la kiimani, la kiutukufu sana. Tuko pamoja?
Okay.
Kwa maana ile Patrick wa mkuu wa kanisa la Orthodox wa Uturuki alimlani Zelensky.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Yeah.
Na akabariki silaha za Urusi kumpiga nani? Zelensky. Kwa hiyo ni vita ya kidini iko pale chini, iko pale.
Na wao wana kiongozi kumbe mkubwa.
Ndio.
Kama
Huyo anaitwa ndio Patrick mkuu. Huyo anaitwa Patriarch, yani baba wa kanisa la Orthodox.
Okay.
Tuko pamoja? La Urusi anaitwa Patrick, anaitwa Kiiri. Unaona? Sasa point inakuja, sasa tuache huko.
Ndio.
Kuna maana Islam
Ndio.
inatokea inakataa msingi wa Injili ya Kristo.
Okay.
Sababu Injili sasa mwanzo wa Injili ukisoma Marko 1:1, mwanzo wa Injili Yesu Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sawa? Kwa hiyo Injili inaendana na Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Sasa tumeona maandiko pale Allah anasema Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Muhammad anakataa Yesu si mwana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa tumesoma ile andiko la waraka wa pili wa Yohana 2:18 kwamba kuna mpinga Kristo na wapinga Kristo. Kwa hiyo Uislamu na Muhammad na Allah ni sehemu hiyo. Sasa sifa yao ni nini? Soma mstari wa 22 23.
Mstari wa 22 anasema, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyu ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana.
Kwa hiyo ambaye anamkana Baba ni mpinga
Kristo. Kila amkanaye Mwana hanaye Baba, amkirie Mwana naye Baba pia.
Naye Baba pia. Kwa hiyo Qur'ani inasema Allah si baba wala hana nini?
Okay.
Ana mwana.
Ana mwana.
Kwa hiyo maana Qur'ani inamkataa Baba Mungu wa Biblia na inamkataa ni mwana. Kwa hiyo sifa ya mpinga Kristo, anaamini hakuna nini? Mwana.
Okay.
Anaamini pia, anaamini hakuna baba aliyemzaa mwana.
Okay.
Hiyo ni moja ya sifa nani? Sasa je, Uislamu uingie hapo? Katika hiyo sifa hiyo. Sema huyu ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye baba na nani? Na mwana.
Okay. Lakini tukiangalia hapo hapo basi tutasema hata Wakristo nao wapinga Kristo nao wapo. Kwa mfano Mkristo anaposimama na kusoma zile amri 10 za Mungu, ile amri tu ya kwanza, anakwambia yeye Mungu ndo aabudiwe yeye peke yake, kwamba yupo peke yake. Alafu tukasema tunamwabudu na Yesu. Hiyo inamaanisha nini? Ni kama tunapinga huku tunakubali au tunachanganyana wenyewe?
Sasa hapo umeingiza mada nyingine.
Okay.
Ni kweli katika Ukristo, wapinga Kristo wapo ndani ya kanisa wako.
Sizungumzii hiyo ya nani, nazungumzia kama wewe unakubali na hiyo amri ya kwamba Mungu yupo peke yake, Mungu ni mmoja.
Kuna Mungu wa pekee.
Ndio.
Sawa, Mungu ni mmoja wa pekee na mwanae Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Na huyo Mungu ndio ametoa oda. Yesu afanyeje?
Aabudiwe.
Aabudiwe.
Ni yeye aliyetoa oda.
Ndio. Sema mtoto amekupa Ibrania 1:6 kwamba amletapo mzaliwa wa kwanza asema malaika wote wa Mungu afanyeje?
Ndio.
Wamsujudie.
Okay. Lakini tuliona hata kuna mafundisho nafikiri, sina uhakika kama ndio yapo kwenye Ukristo, kwamba hata alipomleta Adam alisema viumbe vyote vimsujudie. Nafikiri hata malaika alimwambia msujudie.
Hiyo ni Qur'an, si Biblia.
Okay. Kwa hiyo sio Adam, sio akusujudiwa.
Ya kusujudiwa. Huyo ni Adamu wa Qur'an. Lakini hapa naamini Waislamu wamechanganya katika Waebrania 1.
Okay.
Sababu Qur'an pia naamini kitabu cha kuungaunga. Yaani pale huenda Muhammad akupokea taarifa vizuri.
Okay.
Ila Qur'an ya Adam, lakini aliyeambiwa asujudiwe na malaika ni nani? Ni Yesu.
Okay.
Katika Waebrania 1:6 kwamba amletapo mzaliwa wa kwanza duniani asema malaika wote wafanyeje? Wamsujudie. Kama Allah alisema Adam asujudiwe, basi Allah amefanya ibada kwa kiumbe. Sawa sawa? Lakini Yesu ni mwanae, mwana wa Mungu, ana asili ile ya kimungu. Sawa sawa? Kwa hiyo ana haki ya kusujudiwa kama maandiko yanavyonena.
Sasa hivi ninavyosoma ile andiko, usiwe na miungu wengine ila mimi.
Ndio.
Hii ni Kutoka.
20 mstari wa 3.
Anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu wengine ila mimi. Hili ni Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Sasa usiwe na miungu wengine ila mimi, alafu niseme nina Mungu mwingine Yesu. Hapo si tayari na mimi ukiniweka hapa, alafu nakuwa nimeshampinga Yesu kwamba haitakiwi nimuite Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu kwa asili yake.
Na ni yeye ni Mungu, tunasema ndio, tunakubaliana kabisa yeye ni Mungu.
Tuko katika nafsi tuna Mungu huyu mmoja, sawa sawa, ambaye ni ile Baba.
Ndio.
Kwa Yesu ni mwanae.
Ndio.
Kwa ana asili ile ile. Kwa hiyo hatuwe na Mungu mwingine sababu tuna Mungu wetu ambaye ni mmoja ambaye Baba. Tuko pamoja mpaka hapo?
Okay.
Na Biblia inatambua. Hebu soma Wakorintho 8:6.
Sawa. Nataka nirudie tena kwenye hilo andiko kwenye 20 Wakorintho.
Kwanza soma kwanza ile kwanza. 8:6. Na Mungu mmoja yetu tunatambua kama Wakristo ambao tuna akili timamu.
Sawa. Tunasema tuna Mungu mmoja.
Ndio, soma.
Okay, Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6.
8:6.
Mstari wa 6 unasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Aliye ambaye Na yuko
Na yuko Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo
Sasa kuna maana kuna mjua Biblia Mungu ni huyu aliye Baba, na kuna Bwana huyu Yesu Kristo ambaye ni mwana wa nani?
mmoja. Ndio. Mmoja. Kristo wa Mungu.
Wa Baba. Kwa hiyo ni mwanae.
Kwa ina maana Mungu, ukiwa na Mungu mmoja, usio na miungu mingine, ni yule baba mwenyewe.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndiyo.
Lakini sasa baba ana nani?
Ana mwana.
Ana mwana. Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndiyo.
Ambaye ni Crown Prince.
Ndiyo.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndiyo.
Kwa hiyo baba mwenyewe ndo anatoa order kwamba mwanaye aheshimiwe.
Okay. Okay.
Hebu soma, hebu tuweke msingi huu kwanza. 5:22.
5:22 kitabu gani?
Yohana.
Yohana 5:22.
Hiyo ni order ya baba.
Sawa. 22 anasema 22. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Endelea.
Na ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyemtuma.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Kwa hiyo baba amempa mwana nini? Heshima.
Okay.
Na watu wamheshimu mwana kama wanavyomheshimu nani?
Baba.
Baba. Sasa Uislamu umekuja ukatoa hivyo vyote ukaleta shida nyingine hapo. Tuko pamoja mpaka hapo?
Okay.
Una maana yule mpinga Kristo anayempinga baba na mwana, Uislamu unaingia.
Ndio.
Ingawa hadi kwenye Ukristo huko mambo ya upinga Kristo yako.
Okay.
Lakini sasa kwenye Uislamu unaenda moja kwa moja. Na jambo na sifa nyingine ya mpinga Kristo, maana tumalizie hapa.
Ndio.
Mpinga Kristo anakana Yesu akuja katika mwili.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Ukisoma kitabu kile cha, hebu soma hiyo waraka kwanza Yohana 4 mstari Mstari wa pili na wa tatu.
Waraka wa Yohana 4. Waraka wa Yohana wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Wa kwanza sura ya 4.
Sura ya 4 mstari wa 4. Ninyi watoto mstari wa pili Mstari wa pili anasema katika hili mnamjua Roho wa Mungu, ila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Mstari wa pili na tatu. Endelea.
Mstari wa tatu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mumeisikia kwamba yaja na imekwisha kuwako duniani.
Tuko pamoja eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu ambaye anapinga Yesu kuja katika mwili, mpinga nini?
Mpinga Kristo.
Sasa si mwili kwa maana tu ya mwili unavyofikiria.
Okay.
Maana yake kwamba Yesu alikuja na mwili ili asulubiwe.
Okay.
Sasa sawa eh?
Ndiyo.
Ndio maana sasa katika mwili alihukumu dhambi katika nini?
Ndiyo.
Hebu soma ile andiko afu tumalizie hapo.
Sasa hapo kumbuka tutakuwa kidogo tumetoka kwa sababu tunasema kwamba Waislamu ni wapinga Kristo kwa kuwa wanapinga Kristo akuja katika mwili, lakini tunaona Waislamu wanakubali Yesu alikuja katika mwili na alizaliwa na Mariam. Si hapo tayari wameshakubali, na huku mpinga Kristo inatakiwa aseme Yesu akuja katika mwili.
Sasa kuja katika mwili bado nataka nikufafanulie inavyomaanishwa pale.
Ndio. Okay.
Hebu soma Warumi 8 mstari wa 3.
Warumi 8 Warumi 8 mstari wa 3. Mstari wa 3 anasema kwa maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya mwili alihukumu dhambi katika mwili.
Alihukumu dhambi katika nini?
Mwili.
Kwa hiyo pointi ya Yohana kwamba kuja katika mwili ni alihukumu nini? Dhambi katika nini?
Mwili.
Katika mwili. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa anaihukumuje dhambi katika mwili? Ni kwa njia ya kusulubiwa.
Okay.
Kuwa fidia nini? Ya dhambi.
Ndio.
Sasa kwa hoja, hebu tufunue kitabu hichi Yohana 19.
Yohana 19.
Mstari wa 18.
Sawa.
Kwa alivyohukumu dhambi katika mwili.
Okay.
Ni kwa njia ya kusulubiwa.
Okay. Yohana 19 Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
mstari wa 18. Kwa Yesu alisulubi?
Alisulubiwa.
Sasa tuko pamoja mpaka hapo kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Biblia.
Ndio.
Kwa hiyo kuja katika mwili ni kwamba anakuja kuiadhibu dhambi kwa njia ya msalaba, kusulubiwa.
Okay. Ndio.
Sasa hii ni injili ambayo Qur'an haikubali.
Na hii wanasemaga hawaikubali kwa sababu wanamtukuza Yesu aliyebarikiwa. Kwa kuwa Yesu ni mtukufu sana, ndio maana hawakubali kwamba amebarikiwa.
Hiyo ndo mdomo wa mpinga Kristo unavyozungumza.
Wanasema kwamba wakikubali tu amesulubiwa msalabani, maana yake watakuwa wamemuondolewa kubarikiwa kwao, wamempa kwenye kulaani, kwa kuwa kuna andiko kwenye Agano la Kale linalosema kwamba amelaaniwa mtu aangikwae juu ya msalaba. Wakisema tu hivyo, manake wakubali kwamba Yesu amelaaniwa. Hicho kitu ambacho wanaona itakuwa ni kufuru sana na kukufuru.
Hakulaaniwa ila alichukua laana. Hiyo ni tofauti. Mtu anayelaaniwa na kuchukua laana tofauti. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Ina maana kwamba dhambi ni laana cha kwanza.
Okay.
Tuko pamoja eh? Dhambi ni nini?
Laana.
Ni laana.
Okay.
Sasa ndio maana Yesu akaja katika mwili aihukumu dhambi katika nini? Mwili. Kwa hiyo akaihukumu pale msalabani. Kwa hiyo akasulubi.
Akasulubiwa.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Lakini Qur'ani inakataa. Sasa hii issue ya kulaaniwa hebu tusafishe kidogo.
Ndio.
Hebu nisomee Wagalatia 3.
Wagalatia 3.
Mstari wa 10 kuendelea.
Okay.
Hiyo ndio purpose kwamba Yesu alilaaniwa, Yesu hajalaaniwa.
Wagalatia Wagalatia 3 mstari wa 10 unasema, Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
3:10. Ndio.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
Kwa maana mtu asipotii Torati analani?
Ndio. Analaaniwa.
Sasa niambie, mtu anaweza akatii toka asubuhi mpaka jioni?
Hapana.
Kwa mujibu wa hali ya mwili.
Hapana.
Maana kusema Warumi 8:7 usisome, nasema mwili huu, mwili wetu huwezi kushika sheria nani?
Ndio. Ya Mungu.
Ya Mungu, kwa sababu mwili wetu una dhambi.
Ndio.
Inabidi dhambi ihukumiwe katika mwili ili sheria ya Mungu ifanyeje? Ingie ndani yetu.
Ndio.
Kwa maana leo hata anayesema wanashika sheria, hata Waislamu tunashika sheria wa 100%, hakuna mwanadamu anayeshika sheria 100%.
Hata nyinyi wa Sabato mnaosema mnashika sheria ya Sabato.
Sasa kama kuna msabato anasema anashika sheria kwa nguvu zake mwenyewe, huyu ni muongo. Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini tunasema tunawezeshwa kwa njia ya kafara ya nani?
Ndio.
Ya Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Maana ile andiko la 8:3 Warumi sema kwamba katika mwili wake aliadhibu nini? Dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimilizwe katika mwili. Kwa hiyo maagizo ya Torati, yani sheria ya Mungu, huwezi kuitimiza katika maisha yako pasipo dhambi kuuawa na Kristo kwa njia ya msalaba. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa katika hoja yetu hapo tumesoma hilo andiko.
Ndio. Ndio.
Andiko gani umesoma pale?
Ili tulikuwa tunasoma andiko la Wagalatia
3:10. Sasa endelea mstari wa 11.
Mstari wa 11, ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele ya Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Kwa matendo? Ndio. Endelea.
Na Torati kuja kwa imani, bali ayatendaye hayo aishi katika hayo.
Endelea.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya msalaba, juu ya mti.
Sasa hapo Kristo amelaaniwa, amefanywa laana.
Amefanywa laana.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Kwa sababu kuchukua fidia ya dhambi zetu, na maana laana yetu ikawa juu ya Si kwamba yeye amelaaniwa na Mungu.
Ndio. yake. Hajalaaniwa na Mungu. Sasa akiichukua laana, si maana yake anakuwa na laana.
Ameichukua kwa makusudi mema. Ni kama leo wewe unaona mtoto wako yupata kuangamizwa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ukaamua wewe kujitoa kwa ajili Mtoto wako aishi, wewe ufanyeje?
yake.
Ndio alichofanya Kristo. Maana laana ni kwamba wewe unatakiwa uwawe katika dhambi zako.
Yaani maana yake mimi nitakuwa nimechukua kifo cha yule mtoto ambaye mimi namtetea.
Namtetea.
Maana yake kile kifo kitakuwa kimenipata. Sasa na ile laana maana yake na Yesu imempata. Hicho ndio Waislamu wanapinga.
Laana ambayo inaongelewa pale ni kufa katika dhambi. Sawa sawa? Unatundika juu ya nini? Kama umeiba, umefanyaje, unatundika juu ya mti.
Kwa sababu sasa hata kule wao wanavyoandika wanasema kwamba mzogo wake usilale, utolewe siku hiyo hiyo, kwa sababu amelaaniwa mtu yote atundikwaye juu ya mti.
Ni kweli, kwa sababu amevunja sheria nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ikiwa mtu amefanya dhambi mpaka kufa, ndio.
Sasa wewe, mimi na wewe, hata na huyo ustadhi na nani, kwa mujibu wa sheria ya Taurati, unatakiwa uishike kwa 100%.
Ndio. Ndio. 100.
Ukivunja unatakiwa ufanyeje? Umelaaniwa.
Ndio.
Simeandikwa pale?
Ndio. Wow.
Uwawe. Sasa anakuja mwingine anasema hawa watu wataisha tu hawa. Acha mimi nikae juu ya badala wao.
Ndio.
Kwa hiyo anachukua, si kwamba amefanya dhambi.
Ndio.
Sawa? Lakini anachukua dhambi zetu. Yeye anakufa badala yetu sisi.
Okay, yani sasa wao wanaona hapo, kwa mfano amechukua dhambi.
Hiyo ni muono wao.
Amechukua dhambi zetu. Maanake yeye ndo amekuwa na dhambi, na wao katika kitabu chao wanavyosoma wanaambiwa kwamba Yesu Kristo amebarikiwa sana. Kwamba huyu mtu wamuone leo ana dhambi ili tu kutimiza imani zao, wanaona hapana, hapo tutakuwa tunamlaani mtumishi wa Mungu.
Muhammad bwana ana dhambi. Ile sote surati Muhammad ya bana saba. Kwamba ana dhambi ambayo ombe magufira dhambi zake yeye na dhambi za Waislamu wa kiume na wa kike. Sawa eh? Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa na Waislamu wenyewe wana dhambi. Kwa maana wao wana laana. Kwa mujibu wa Torati una laana. Yaani ukiwa na dhambi una nini?
Una
Una laana. Hiyo cha kwanza ujue.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo. Lakini Yesu hakuwa na dhambi.
Okay.
Sawa sawa eh?
Dhambi zake alizipata kwetu.
Alichukua dhambi zetu sisi. Si kwamba ana dhambi. Mimi nikichukua mimi uchafu wako mimi,
Unachafuka.
Haina maana kwamba mimi nilikuwa ni mchafu.
Hukuwa mchafu lakini
Ila nimezichukua kwa ajili yako kukusaidia wewe upone.
Ndio sasa hiyo sasa kukuita wewe mchafu ndo wakaona
Yeye si mchafu ila amechukua. Na amechukua kwa maana gani?
Si ndo
Aziangamize. Hebu soma ile 8:3 Warumi zingia vizuri. Anaichukua afanyeje? Si akae nayo. Anaichukua ile ya hukumu.
Warumi
8:3 soma pale.
Warumi 8:3.
Irudie
Okay. Sawa. Mstari wa 3 unasema, kwa maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili.
Kwa anaichukua ile ya hukumu, Anaihukumu, si kwamba akae nayo ibebe iwe kama chakula chocolate.
Hukumu.
Anaihukumu. Hiyo ndio purpose yeye kuchukua hiyo dhambi, kuihukumu isiwepo tena.
Okay.
Kwa hiyo ukimwendea Yesu anakupa nguvu za ushindi.
Okay.
Tuko pamoja. Kwa hiyo dhambi inashindwa kabisa. Sasa hiyo ndo Allah anakataa. Yeye anasema Yesu akusulubi. Hebu soma hilo andiko 457 kitabu cha Qur'an.
157 anasema na kwa kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mwenyezi Mungu, nao hawakumuua wala hawakumsalibu, bali walifananishiwa tu, na hakika waliohitalifiana katika haya wamo katika shaka nayo. Wao hawana ujuzi nayo wowote, ila ni kufuata dhana tu, wala hawakumuua kwa yakini.
Umeona kwa inakataa Yesu hakuuawa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wala kusulubiwa.
Ndio.
Sasa kwamba tumetarafiana sisi.
Ndio.
Lakini ukiangalia wao ndio wametarafiana. Sababu hakuna Mkristo ambaye aamini Yesu alikufa. Hata kama tumetafuta kidini sehemu zingine, lakini unaamini Yesu afanyaje? Alikufa. Lakini Waislamu wanasema mara alifanishiwa Yuda, nani yule Kirene?
Ndio.
Mara Yuda. Yaani kuna mara alienda Kashmiri kule sijui akaoa akaendelea kuzaa na kaburi lake lipo, ni kutarafiana tu.
Okay.
Lakini Biblia iko straight.
Okay.
Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na yeye mwenyewe anakiri kwamba alikufa. Hebu hii ndio inaweza kuwa aya yangu ya mwisho hiyo. Ufunuo 1 mstari wa 17.
Mstari wa 17 unasema, nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kulia juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Endelea.
Na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Kwa hiyo tumwamini Muhammad wa miaka 600 baada ya Kristo au Yesu mwenyewe?
Yesu mwenyewe ndio tumwamini.
Kwa sababu mimi kweli nimekufa na sasa nimefufuka, niko hai milele na nini? Afu ana ufunguo za nini? Za mauti na za kuzimu. Kwa maana Yesu alivyokufa mauti haikuweza kumshikilia. Kaburi lilifunguka, akatoka mwana wa Mungu mshindi. Muhammad mpaka leo yupo pale Madina. Watu wanamtembelea na kumsalia mtume akiwa kaburini, mauti imemshikilia mpaka leo hivi. Lakini Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliye sura na mfano wa Mungu kwa kweli, amefufuka na ametupa ushindi juu ya dhambi. Kwa leo Qur'an ilivyokuja na Allah na Mtume Muhammad na Waislamu wanasema kwamba Yesu si mwana wa Mungu na kwamba hakufa wala kufufuka wala kusulubiwa. Je, tuwaweke kwenye kundi gani zaidi ya kundi la mpinga Kristo?
Wakati huo na sisi tunaweza tukawa kama mpinga Kristo, kwa kuwa tunaposema hayo maneno ni kama na sisi tunamaanisha Yesu akufa, kwa sababu tukisema alikufa, lakini tunasema alishukia kuzimu na tuseme aliendelea kuzitenda kazi. Tukiwa katika maindi zetu tunasema amekufa, lakini yeye alikuwa anaendelea kuzitenda kazi.
Sasa hiyo ni mada nyingine. Nasema huo ni mgogoro mwingine wa Wakristo ambao wasioelewa.
Okay.
Lakini pointi, Wakristo wanaamini Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Alikufa na ni mwana wa nani? Wa Mungu. Sasa kuna problem zingine hizo ambazo zinatakiwa zifanyiwe finishing. Ni uelewa tu mdogo wa watu.
Na wanatoleaga na mfano ule kwamba Yesu alisema ishara yake itakuwa kama ishara ya Nabii Yona ambaye alikaa tumboni kwa samaki siku 3, na Yona tunaona hakufa. Kwa hiyo na Yesu naye alivyokaa kwenye moyo wa nchi, maana yake ni kama Yona naye hakufa.
Au wanasema, Si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini sasa Yesu alichukua pale, aliweka mtazamo wa Yona kukaa wapi? Tumboni, naye kukaa katika nini?
Moyo wa nchi.
Katika moyo wa nchi. Maana yake alikuwa anachukua pointi kwamba kuna wakati yeye ata nini? Ataenda chini ya moyo, akuchukua ile hali ya kwamba Yona alikuwa yuko hai. Lakini yeye mwenyewe andiko ambalo tumesoma nasema kwamba tazama nilikuwa nimekufa. Sasa mtu anayekufa anakuwa hai.
Na tunasema anatenda kazi. Na tunakubaliana Wakristo wote kwamba Yesu alikuwa anatenda kazi, na hata yeye mwenyewe anasema kule alipofika lilichanganya.
Si Wakristo, baadhi ya Wakristo. Si Wakristo wote wanaoamini hicho kitu.
Lakini tunakubali kwamba alikuwa anafanya kazi kule. Yaani alifanya kazi. Inawezekana tunakubali alikufa.
Naomba iwe mada nyingine.
Okay.
Sawa, ujue ni hoji.
Ndio.
Sasa tutujaribu mada ya leo.
Sawa.
Mada ya leo ni kwamba Uislamu na Allah Na Muhammadi Ni wapinga Kristo.
ni wapinga Kristo. Ndio. Ndio.
Wanapingaje Kristo? Wanakana Yesu si mwana wa Mungu aliye hai. Na wanakana kwamba Yesu hakufa wala nini? Kufufuka.
Kufufuka.
Tuko pamoja? Hizo ndio, hiyo ni misingi miwili ya nini? Au nguzo mbili ambazo zinasimamisha Wakristo.
Ndio.
Kwa Uislamu unapiga pale pale kwenye nguzo. Kwa ile njia ambayo Wakristo tunaichukua kwenda katika uzima wa milele, kwa Waislamu ni njia kwenda wapi? Jehanamu. Ni vice versa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba sisi hapa ni tuko pamoja, ni tuko pamoja kwa maana ya watu wa Adamu katika mwili, ila kiimani ni kama mafuta na maji. Kwa kila mtu achague ni njia gani iliyo sahihi. Mungu anasema kwamba nimeweka uzima mbele yako na mauti, ila nakushauri chagua uzima ili uwe hai, na kuchagua uzima ni kumchagua Yesu.
Okay.
Tuko pamoja? Ndio njia iliyo sahihi, njia nyembamba ambayo waionayo ni wachache. Maana kuna wengine wanajiita Wakristo, lakini Wakristo wa kidini, Wakristo jina, hawamaanishi yani Yesu hayupo ndani ya maisha yao.
Ndio.
Au siwe? Ni ile tu mimi ni Mkristo basi, ni Katoliki, Sabato, sijui nini, hapana. Lakini Yesu kama Yesu hayupo Katika maisha yao au wafanye kazi katika maisha yao.
Sawa.
Niache mimi niishie hapa ndugu msimulizi.
Sawa.
Hapa tu niweke tu namba yangu ya simu.
Sawa.
Kama kuna mtu anataka kujifunza zaidi pamoja na mimi katika mafundisho haya na kadhalika, anaweza akanitafuta kwa namba hii 0757 72 25 57, 0757 72 25 57. Hiyo ni namba yangu ambayo ni official kabisa. Ile na page yangu inaitwa Jeff Massawe ya TikTok pamoja na YouTube pamoja na Instagram pamoja na Facebook. Tena Facebook ndio niko kwa wingi sana pale nikichambua makala mbalimbali. Ila ukihitaji kujifunza pamoja nami njoo. Nipo na kituo kiko Tegeta Dawasa. Hapo tunajifunza mafundisho na mambo mbalimbali ya kiibada. Kwa hiyo Mungu akubariki mtangazaji kuja kunioji, na karibu tena kwa mada nyingi unioji ninazo tele za kufundisha.
Sawa sawa.
Asante sana.
Kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.
Asante.